Tunavyojua uchaguzi ndiyo mchakato wa kuwapata viongozi kwa njia ya demokrasia kwa kuchaguliwa na wananchi kwa kupigiwa kura. Hivyo nchi yetu hii kupitia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 inatulazimu mwaka huu tutaenda kufanya uchaguzi kwa kwenda kuchagua viongozi wa ngazi zifuatazo. Kwa upande wa Tanzania bara tutaenda kuchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa madiwani pamoja na waheshimiwa wabunge. Lakini pia kupitia katiba hiyo inatuambia mwananchi yoyote wa Kitanzania ambaye ametimiza umri wa miaka 18 anayo haki ya kushiriki uchaguzi mkuu, ima kwa kuchaguliwa, ima kwa kuchagua kiongozi anayemtaka. Kwa wale wanahitaji kugombea nafasi mbalimbali, ikiwemo nafasi ya udiwani, ikiwemo nafasi ya ubunge, sharti wametimiza miaka 21. Na kwa wanahitaji kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sharti wametimiza miaka 40. Kupitia sifa hizo na vigezo hivyo, wewe utakuwa ni miongoni mwa watakaoweza kugombea nafasi mbalimbali, lakini pia ni miongoni mwa watakaoweza kwenda kupiga kura na kuchagua viongozi ndani ya maeneo yetu. Wana Mbulu oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu wananchi, hayo ndiyo ambayo tulisema tuyaseme kama ndiyo salamu pamoja na ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu 2025. Lakini kwa nyuso na furaha za Wanambulu mji siku ya leo, sina shaka na ushindi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu vijana wengi wameshajiandikisha, akina mama wengi na wazazi wengi wameshajiandikisha, kama walivyotuhakikishia wenzetu wa Tume ya Uchaguzi kwamba leo hii wana wilaya hii ya Mbulu, hasa halmashauri ya mji huu wa Mbulu, mmoja kati ya wananchi ambao wamejitokeza kwa wingi juu ya uandikishaji wa daftari la kudumu la mpiga kura kwa awamu zote mbili. Naomba jipigieni makofi mengi sana.